Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zishindani sana katika ligi ya Tanzania, lakini ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji mmoja mmoja so far, wanao wachezaji wazuri, lakini ukitaka kuifanya Azam FC kwa siku ya jana icheze vizuri, tazama mechi mbili tu. Bwana Rachid Taoussi ambaye ni kocha mpya wa Azam FC ambaye ameweza kuiongoza Azam FC katika nyakati hizo, michezo ambayo amecheza, review michezo miwili ambayo mchezo wa kwanza dhidi ya Coastal Union, build up ya mashambulizi ni kama ilikuwa slow sana kwa upande wa Azam FC katika hizi mechi ambazo amecheza. Wapo wachezaji ambao amewakuta wakiwa ni first 11 na akawaondosha, mfano Franco ambaye ni mshambuliaji wa Azam FC na badala yake akawa Nasro Sadun ndio kipenzi cha kocha mpya, lakini Yannick Litongo Bangala amechukua nafasi ya moja, amenyang'anywa nafasi baada ya ujio wa kocha mpya. Wakati Yusuf Dabu pamoja na Bruno Ferry alikuwa anapata nafasi sana Yannick Bangala kucheza, lakini baada ya kuja kwa kocha mpya amemtambulisha mchezoni mchezaji mmoja ambaye ni Yoro Diaby ambaye kwa upande wa Yusuf Dabo yeye hakuonekana kama anamhitaji sana uwanjani. Slow build up ndiyo ambayo imepelekea Azam FC kutokufanya vizuri kwenye mchezo wa jana, japokuwa kulikuwa na mapungufu kadha wa kadha. Tutarejea kisha tutayazungumza kwa utuo kabisa. Azam FC katika eneo la ushambuliaji lilikuwa na mtu kama Faisal Salum Idinado pamoja na Nasro Sadun. Sasa Simba bila mpira walikuwa na watu watano nyuma, kwa maana ya Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe pamoja na Fabrice Ngoma kama namba 6 ambaye alikuwa anatengeneza backup nzuri sana katika center back wake. Yani alikuwa ni muhimili bora sana katika kuangalia eneo lake la mabeki mipira isiwafikie kirahisi. Kwa Simba bila mpira ilikuwa na watu watano nyuma au ambao nimewataja, watu watano dhidi ya watu watatu, na muda mwingine Faisal alikuwa anachelewa sana kufika katika ile eneo ambalo namba 10 anapaswa kuwepo, ni kwa sababu alikuwa anashuka chini sana kuja kumsaidia Akaminko kucheza, kuchukua mipira nyuma, kwa sababu ya overload ilikuwa ni kubwa sana upande wa James Akaminko, na ndio maana tulikuwa tunaona muda mwingi wachezaji wa Simba walikuwa katika eneo la nje ya box kidogo la Azam FC, hivyo ikatengeneza Faisal kushuka chini kuja kumsaidia Akaminko. Akaminko ni mzuri sana kwenye kupiga pasi fupi fupi, lakini kule kufika katika matendo, kwa maana kwenda ile migongano, Akaminko hayuko bora sana, isipokuwa kuna mtu anaitwa Yahya Zaid yuko bora sana kufika, Sospeter Bajana yuko vizuri sana kufika humo. Adolf Mtasingwa, I don't know kocha Rashid Taoussi kwa nini amekuwa akimchelewesha kumpa nafasi Adolf Mtasingwa, miongoni mwa wachezaji bora kabisa ambao walionyesha viwango bora. Kwa Azam FC walifeli kwa kitu kimoja cha kuwa na wachezaji wachache katika eneo la mpinzani. Huwezi kufunga magoli kama yani ile numerical advantage haiko upande wako. Yani kuna 5v3, yani 5 ni wachezaji wa Simba wanaozuia dhidi ya wachezaji ambao wanaenda kutaka kupata goli wakiwa watatu. Huwezi kufanikiwa kwa mazingira kama tena unacheza na mtu kama Che Malone, unacheza na mtu kama Abdulrazak Hamza, Fabrice Ngoma yuko hapo, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, hauwezi kupata magoli kwa namna hiyo. Kulikuwa na sintofahamu mbili tatu ambazo umezizungumzia.
Yes, hebu tuzungumzie kwanza goli la kwanza la Simba limezua sintofahamu na utata.
Magoli yote ya Simba.
Tuanzie ila kwanza. Ukiangalia jinsi ambavyo ule mpira ulivyokuwa na wachezaji wa Azam pamoja na mfungaji Ateba, inaonekana kama alikuwa ni offside.
Ya, ukipata nafasi ya kupata marejeo, kwa bahati mbaya zaidi waamuzi huwa wapati marejeo, lakini wakati lile tukio linatokea ni kama mwamuzi alikuwa yupo karibu sana, na I don't know kwa nini amefanya vile, lakini wakati mpira unatoka kwenye mguu wa Jean Charles Ahoua, tayari Christian Leonel Ateba alikuwa amezidi kiwango fulani, alikuwa amezidi kwenye ule mstari mnyoofu. Mabeki wa Azam FC pale walipokuwa wameishia, Ateba ni kama alikuwa ametangulia kidogo. To me, kama waamuzi wangekuwa na nafasi ya kuweza kurudi kupata marejeo ya kuona kile ambacho kilitokea, bila shaka ilikuwa ni offside clear kwa goli la kwanza, kwa sababu Ateba alikuwa tayari amekwisha kuzidi kuliko wenzake, yani kuanzia eneo la mguu wa kulia mpaka mguu wa kulia mzima kuelekea juu tayari alikuwa ameshatangulia, ila mguu wa kushoto ndio ulikuwa Uko sambamba na center back wa Azam FC. Kwa hiyo nafikiri mwamuzi wakati mwenyewe alikuwa yupo katika mazingira yale, lakini pia Lazmen namba 1 alikuwa yuko katika mazingira yale.
Goli la pili, Kibu Dennis anapiga kichwa, kipa Hamad anaokoa, Ngoma anamalizia. Inaonekana kama ni offside,
Offside clear, yani ukitaka kujua ile ni offside ya 100%, tazama wakati mpira unanyanyuliwa na Jean Charles Ahoua, kwa sababu ilikuwa ni pigo huru kwa maana ya mpira wa adhabu, mpira ambao umekufa, ni faulu ilikuwa na ilikuwa katika mazingira ambayo si mbali sana na eneo la golini. Yes, Azam FC unaweza kusema walijipanga vibaya, hawakuwa na yani hawakutengeneza balance nzuri ya namna gani waweze kucheza ule mpira wa kichwa, ukijumlisha na faida ya Simba kuwa na wachezaji warefu katika sasa hivi Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kwa kuwa na wachezaji ambao ni warefu zaidi, mipira ya juu wanaiwini. Lakini tazama ule mpira ulivyotoka kwenye mguu wa Jean Charles Ahoua, wakati wachezaji wa Simba na Azam wanaenda kugombania ule mpira, tayari Fabrice Ngoma alikuwa ashaanza kuzidi. Wakati Kibu Denis anajitwisha ule mpira kwenda golini kwa Azam FC, ambapo Mohamed Mustafa akaucheza ule mpira. Ukumbuke Ngoma wakati mpira unakuja, Ngoma alikuwa ashaanza kuzidi. Wakati Kibu Denis anaupiga ule mpira kuelekea golini, Ngoma alikuwa ashazidi kabisa. Wakati anautema ule mpira golikipa wa Azam FC, Ngoma alikuwa tayari ashazidi na amekutwa amesimama na mpira wakati unarudi, wakati Mohamed Mustafa ameupanchi ule mpira ukarudi uwanjani kwa ajili ya kuendelea kuchezwa, umemkuta Ngoma tayari kashakita kibanda. Maana yake rebounds mara nyingi huwa hazinaga offside. Yani ile rebounds mfano imepigwa shoot na Stephane Aziz Ki wa Young Africans huwa anafanya hivyo sana mara nyingi, na Mudathir Yahya huwa ananufaika sana mipira ya rebounds. Maana yake golikipa akitema alafu karudishiwa ni mfano wa penalty. Penalty ikichezwa, zile penalty za dakika 90, achana na zile penalty za piga ni kupiga, labda mpira umemalizika. Kuna penalty zingine hazina rebounds. Mfano wa penalty zile ambazo dakika 90 zimemalizika, matokeo yanahitajika kwa zile penalty, zile hazina rebounds.
penalti. Lakini zile za uwanjani ambazo ukichezwa kipa amecheza, manake mpira uko on.
Za dakika 90, yes, zile uko on, zile zina rebounds. Sasa rebounds kama zile huwa hazinaga offside, kwa sababu hata wachezaji wa Azam FC walikuwa wanafahamu, lakini Fabrice Ngoma alishaanza kuotea kabla Kibu Denis hajajitwisha ule mpira kuelekea golini kwa Azam FC. Kwa hiyo to me pia ile ilikuwa ni offside clear. Lazmen namba 2 kama kawaida ameshindwa kuweza kungamua kwa uzuri kabisa. Pale siwezi kumzungumzia sana mwamuzi wakati Erisasi, kwa sababu maeneo ambayo alikuwepo na maeneo yale ambayo tukio limetokea, bila shaka lazima namba 2 alipaswa kuhusika kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema magoli yote ya jana ilikuwa ni offside, na waamuzi wanapaswa kuendelea kuboresha, kufanya vizuri. Naamini wanachama husika ambacho yani mwamuzi anatathminiwa na jopo fulani ambao lipo kwa ajili ya kuwatathmini waamuzi. Nafikiri watapata nafasi ya kuweza kupitia mchezo wa jana na wakaweza kujiboresha zaidi kulingana na kile ambacho kilitokea siku ya jana.
Sawa.